Ni mara yake ya kwanza anaingia Ukerewe. Kwa hiyo tuliona ni vizuri na sisi wazee wa Ukerewe tushiriki pamoja na viongozi wa hapa katika kumpokea. Amefanya kazi kubwa, ujio wake umetuchangamsha sana Ukerewe. Na mimi nasema kama kura ingepigwa kesho tungeshindwa kuzihesabu kura za Rais Magufuli. Kiongozi tuliye naye sasa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Nimesema anafuata nyayo za Mwalimu Nyerere kwa karibu sana, kwa karibu sana katika mambo anayoyafanya. Yale ambayo yalitushinda wakati wetu sisi na Nyerere ameyatekeleza, kuhamisha makao makuu ya serikali kuyapeleka Dodoma kwa mfano. Amehamisha na tumefanikiwa. Yako na mengine mengi ambayo kwa sababu zinazoeleweka, umaskini wa nchi na hivi, lakini mambo ambayo Mwalimu Nyerere alisema viserikali vila rushwa havikusanyi kodi. Rais Magufuli anakusanya kodi kwa namna ametenda mambo ya ajabu kama yanavyosema maandiko. Ametutoa ukusanyaji kodi umetoka kwenye bilioni chache umekwenda kwenye matrilioni, kumuwezesha sasa kutekeleza mambo ambayo aliyaahidi. Dreamliner ingetoka wapi kama si kazi ya ukusanyaji wa kodi? Na sasa jana Mwanza ameweka jiwe la msingi la kujenga Dreamliner ya majini, meli inayokwenda kutoka Mwanza mpaka Bukoba kwa masaa 6 badala ya saa 12 za zamani. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema ili aendelee kuijenga nchi yetu, kuiongoza nchi yetu kwa miaka 10 iliyopangwa na katiba, na atakuwa ametuachia legacy, atakuwa ametuachia urithi ambao tutamkumbuka kama tunavyomkumbuka Mwalimu Nyerere. Tunasema nchi yetu isingekuwa juhudi zako Nyerere, taifa letu lingekuwa wapi? Tutataka tumuimbie Rais Magufuli, isingekuwa juhudi za Magufuli, haya yangetoka wapi? Dreamliner ingetoka wapi? Reli ya umeme ingetoka wapi? Na mengine mengi.